Hello, habari. Leo naenda kupatia elimu fupi kuhusiana na uzazi wa mpango kwa njia ya kalenda. Kikubwa ni kujua vitu vitatu. Cha kwanza, ujue mzunguko wa mwanamke ni wa siku ngapi. Mfano, kama mwanamke mzunguko wake ni wa siku 28, hivyo utachukua siku 28 utafute nusu ya siku zake hizo. Maanake utachukua 28 kutoa 14 ni siku 14. Kwa siku ya 14 ndio siku ya hatari kabisa kwa mwanamke. Hivyo utachukua siku ya 14 ujumlishie siku mbili mbele ambao ni siku ya 16. Alafu chukue siku ya 14 utoe siku mbili nyuma ambayo ni siku ya 12. Kwa kuanzia siku ya 12 hadi siku ya 16 ndio siku hatari kabisa kwa mwanamke ambazo ukifanya mapenzi atapata ujauzito. Asanteni sana. Kikubwa ni kusubscribe, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata video zangu zinazohusiana na elimu.